Naitwa Thomas Ngobei, ni diwani kata ya Longido kupitia Chama cha Mapinduzi. Kumekuwepo na mashindano ya mara kwa mara kila mwaka ya Diwani Cup kata ya Longido, na lengo la michezo hii ni kuhamasisha vijana, kuwaleta pamoja, kuwawezesha pia kujua vipaji vyao ili kuwatafutia timu mbalimbali watakaweza kujiunga nazo. Lakini sivyo tu, lakini pia kuhamasisha umoja katika kata yangu kwa maana ya vijana na kuwaleta kwa pamoja. Na michezo unawasaidia vijana sana kuwaondoa katika matukio mbalimbali ikiwa ni pamoja na madawa ya kulevya, pombe zinazokithiri, lakini pia inaweka bize. Kwa hiyo michezo naona kama tangu tulivyoanza mwaka ule na mwaka huu nimeona imekuwa ikileta tija kubwa, lakini pia inaleta burudani kwa wananchi. Wananchi wanapenda, kama umeona walivyojitokeza kwa wingi kutazama michezo, na michezo ni furaha. Kwa hiyo ndio maana nimeanzisha michezo hii. Lakini pia ukijaribu kuangalia michezo hii pia ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na mimi ni msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa nafasi niliyopewa kama diwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo natekeleza pia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Labda unaweza ukatuelezea kwa mwaka jana na mwaka huu kuna tofauti gani kwa michuano ikiwa ni mwaka wake wa pili?
Yes, kwa mwaka jana kuna tofauti kubwa sana na mwaka huu. Kwanza mwaka jana tulianza tukiwa hatujui, lakini mwaka huu tumeanza wakati tunajua mambo mengi. Umeona kuna maboresho makubwa katika ushirikishaji wa ligi hii. Tumeweza kuhamasisha vijana timu nyingi. Mwaka jana tulikuwa tuna timu 4, mwaka huu zimeshiriki timu 8. Lakini pia ukijaribu kuangalia vipaji vimeongezeka. Na kubwa zaidi pia mwaka jana tuliathirika kwa ugonjwa wa corona, kwa hivyo hatukuweza kushiriki kwa asilimia ambayo tulitegemea. Lakini mwaka huu tuna utulivu, tuna amani. Lakini pia kupitia michezo hii kama ulivyoona kuna hamasa kubwa. Na kupitia michezo pia na sisi kama viongozi tunapata nafasi ya kuambia au kuwataarifu wananchi mambo mbalimbali. Umeona kama swala la sensa, mwaka huu tuna sensa tarehe 23 mwezi huu wa 8. Tunahamasisha hata katika jezi, lakini hata katika kusanyiko hili kubwa ambayo tumepata kupitia michezo. Kwa hiyo tumeona mabadiliko makubwa ya mwaka huu, na mwaka huu pia tumeona hamasa kubwa. Tumepata muda wa kutangaza, lakini pia tumepata washiriki wengi na tumepata wananchi wengi ambao wanapenda michezo. Tumeboresha pia, umeona mwaka huu uwanja umekaa vizuri, lakini umeona pia vifaa vimeongezeka. Tulikuwa tuna vifaa vingi, nyavu zipo sasa, vifaa vyote vya michezo wa football mwaka huu tumezileta, lakini mwaka jana hatukuwa nazo.
Na kuna taarifa kwamba bingwa wa michuano hii atakwenda Zanzibar, vipi ni sahihi?
Ni kweli kwamba mashindano haya atapatikana mshindi. Tunatoa zawadi mbalimbali, lakini kwa imani nitahamasisha, nitatafuta wadau na marafiki mbalimbali. Mshindi wa mwaka huu 2022 tutategemea ataenda kucheza mechi moja ya kirafiki huko Zanzibar kwa nia ya kudumisha muungano. Masai kutoka kufika Zanzibar ni jambo la heri sana. Kwa hivyo tuna imani tutafika Zanzibar pamoja na washindi na viongozi wa jamii kwa ajili ya kudumisha muungano, lakini pia vijana kwenda kujifunza na vipaji vyetu pia kwenda kuonekana kwa wenzetu wa Zanzibar.